Elimu iwe tailor made, iwe inclusive kwa ajili ya kuweza kuadress. Haina maana yoyote ukifika pale unasema. Kuna marafiki zangu hao maprofesa wanasoma vitabu alafu anaenda kufundisha elimu ya biashara, yeye mwenyewe hajawahi kuuza hata nyanya. Unafika pale business administration, terms kubwa kubwa, commercial viability. Unaona jamaa zangu Waswahili wenzangu, mpe profesa na madigrii yake yote mtaji wa milioni 1, milioni 10, na mpe huyu, mpe mtaji wa milioni 10, alafu njoo uwatathmini baada ya mwaka, utamkuta huyu yuko vizuri sana. Huyu profesa bado anahangaika na hesabu zake za shule. Yako mambo ya msingi, lakini na nyinyi wafanyabiashara hamtendi haki kusema kweli. Mpaka leo bado watu tunazungumzia masuala ya EFD. Miaka 10 eti bado tunapeana elimu ya EFD. Ukilipa uchukue risiti. That's not right. Hayo ni makusudi sasa. Hii haiko sawa. Miaka 10 bado tunaulizana masuala ya EFD jamani. Baadhi ya walipa kodi kuwa na malimbikizo ya kodi kutokana na kuchelewa kulipa kodi kwa wakati. Ziko nchi duniani, kwa mfano kama Marekani tarehe 1 April. Ukifika tarehe 1 April hujalipa kodi yako, wala hautafutwi na mtu yoyote. Mfumo unakutafuta. Mfumo unakutafuta. Sasa kama mzee kama wewe ni mfanyabiashara na kadhalika na nini, kwa nini unataka uende kwa wao unaogongea watu mlangoni? Kwa mfumo tu unakutafuta. Yeye ana leseni, amesajiliwa, ana maelezo yake yote, ana tathmini yake ya biashara yake. Yeye anataka kufile tax returns, alete mwenyewe. Nataka mpaka leo bado tu tunakaa tunatafutana mitaani huko tuna vipi ndio hiyo. Ile la sugar ya TRA.
Kwa siku ya leo tarehe 21 tulikuwa na mkutano wa jukwaa la wadau tukishirikiana na wenzetu wa TCCIA, ambapo tuliweza kukutana na walipa kodi kwa ajili ya kuweza kusikiliza changamoto zao, lakini na pia kujadiliana nao masuala mbalimbali yahusuyo kodi, pia kuweza kuwapatia elimu na kutatua baadhi ya changamoto walizonazo. Katika mkutano wetu wa leo ambao pia uliweza kufunguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna vitu baadhi ambavyo tumeweza kuafikiana navyo. Kwanza kabisa tumeweza kuwasisitiza wafanyabiashara juu ya matumizi ya mashine za kielektroniki ya EFD na utoaji wa risiti za kielektroniki. Tumewasisitiza wafanyabiashara pia kwenye kuhusu masuala ya ulipaji wa kodi kwa hiari. Tumewashauri wafanyabiashara kulipa kodi zao kwa wakati ili kuepuka malimbikizo ya madeni ya kodi.
Risiti ambayo imeandikwa TIN namba yangu na haina jina. Mwishoni ukakuta ile TIN risiti ambayo ina TIN namba yangu imeandikwa jina la mtu mwingine. Baadaye unapokwenda kule unaambiwa wewe bwana uliuza au ulinunua kitu cha shilingi kadhaa au yani inatokea hiyo kwamba unabisha kwanza hii TIN namba yangu, lakini ili jina sio la kwangu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba ni vitu ambavyo sisi walipa kodi au wanunuzi wa bidhaa tusipokuwa makini, unapoacha risiti bila kuidai na huna uhakika kama imeandikwa jina lako au haijaandikwa jina lako, basi unabaki kwenye riski, kwa sababu lolote linaweza kutokea kwa matumizi ya ile risiti ambayo umeiacha. Kwa hiyo hili ni swala la uaminifu tunalizungumza, na ni swala la kubadilisha fikra za upande mbili, either TRA au wafanyabiashara. Yako mambo mengi kama tulivyoyajadili pale, lakini kimsingi tumetatua hilo tatizo la watu waelewe, wasije wakashangaa kwamba kwa nini inakuwa hivi.